Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa,
Anawaambia pozeni wagonjwa.
fufueni wafu.
Hapo sasa kwenye wagonjwa wanasema wanapoza wagonjwa, maana Yesu amesema twende tukapoze wagonjwa. Leteni viwete, mabubu, viziwi, mamatasa, wenye mbaranga, katika jina la Yesu wanakwenda kupona. Haleluya! Yesu ametupa amri hiyo. Haya, amri hiyo. Haya, sawa, tunakubali mnaponya. Hata dada mmoja amekuja jana asema aliponywa nyute, alikuwa Muislamu tena, nyute ni ugonjwa tena, akaombewa mpaka akajua kulala na mwanamume.
Kumbe nyute ni ugonjwa.
Haya, akapata watoto. Jana ametufurahisha sana yule dada, sijui yuko wapi. Eti kaacha Uislamu kwa sababu alikuwa tahira, anatoka nyute, lakini pasta akaenda akamwombea, nyute zikaisha, paka saa hii amepata watoto. Watoto wake wanakaa na Uhuru Kenyatta.
Yeye mwenyewe yuko mtu hapa.
Yeye mwenyewe yuko mtu hapa anateseka, lakini watoto wako na Uhuru aliyekuwa rais wetu wa Kenya, analea watoto wa huyo mama, lakini mama mwenyewe anatembea bila champalia. Watoto wako na Uhuru, unafanya mchezo. Pozeni wagonjwa, tunakubali mnapoza. Haya, la pili nasemaje?
Fufueni wafu,
Fufueni wafu. Maliza.
takaseni wenye ukoma.
Takaseni wenye ukoma. Wenye ukoma labda pia mnawatakasa. Hapa kwenye wafu nataka mje mniambie ni mfu gani aliyekufa pasta ama kiongozi wa kidini akaenda akamfufua. Mje mniambie mmoja tu katika dunia hii kwamba kuna mfu alikuwa amekufa, kiongozi wa kidini pasta akaenda akamfufua, ama babu yake aliyekufa ama mama yake kafa akaenda akamfufua.
Haiwezekani.
Kama iko hiyo, fufueni wafu. Hii kufueni wafu nataka nifundishe hapa nini maana yake. Kufufua wafu inamaanisha nini? Hapa viongozi wa kidini wameshindwa kuelewa fufueni wafu. Nini maana ya kufufua wafu? Ni wale wafu ambao wamekufa kwenye kaburi, wamewekwa kwenye kaburi, yaani wamekata roho akaenda kazikwa, ama ni wafu wa aina gani hao? Nataka maandiko atuambie. 9:60, 9:59 Luka. Sikizeni vizuri aliposema pozeni wagonjwa. Sawa, mnapoza wagonjwa. Fufueni wafu inamaanisha nini? Ni wafu wa aina gani hao ili tuwafufue? Na kazi hiyo ya kufufua wafu inafanywa na kina nani? Tunaona leo hapa. Soma Luka 9:59.
Inasema akamwambia mwingine, nifuate.
Akamwambia mwingine, nifuate.
Akasema,
Yule mtu alipoambiwa amfuate Yesu akasema nini?
Bwana, nipe ruksa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Bwana, nipe ruksa kwanza. Baba yake alikuwa amekufa, anaomba ruksa aende akamzike baba yake. Ehe.
Akamwambia, waache wafu wakawazike wafu wao,
Yesu akamwambia waache wafu wakazike wafu wao.
bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
Ehe. Bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Hapa Yesu anamwambia yule mtu baada ya kuomba ruksa aende akamzike baba yake. Yesu akamwambia hivi, waache wafu wakazike wafu wao. Jamani, nauliza swali, hivi mfu anaweza kumzika mfu? Hebu niambieni, mfu aliyekufa amzike aliyekufa, inawezekana?
Ni mfu gani huyo?
Ni mfu gani huyo? Yesu aliposema takaseni wenye ukoma, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, alikuwa anamaanisha nini Bwana Yesu? Kwamba mwende mkafufue wafu? Ni wafu wa makaburini ama ni wafu wa aina gani hao? Tuulize Qur'ani sura ya 6 122 ama 21, anzia hapo. Wafu ni wafu wa aina gani hao? Qur'ani tuambie. Hao wafu ambao tuambiwa tukafufue ni wafu wa aina gani? Ndio maana Bwana Yesu akasema kumwambia yule mtu, waache wafu wakazike wafu wao, na mfu aliyekufa hawezi akamzika maiti. Nini inamaanisha nini? Qur'ani inafafanua. 6 ngapi Shabani?
122 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
122, soma. Ndiye, je,
Aliyekuwa maiti
Qur'ani inasema je, Aliyekuwa maiti, maiti ndiyo mfu, aliyekuwa mfu
Kisha tukamuhuisha
kisha akafufuliwa.
Na tukamjalia nuru, yani aliyekuwa kafiri
Yaani aliyekuwa kafiri
kisha akasilimu. Kwa nuru hiyo kutembea mbele za watu atakuwa sawasawa na yule ambaye hali yake yuko gizani.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani imefafanua aliyekuwa mfu kisha tukamuhuisha, yaani kuhuisha ni kufufua. Maana yake aliyekuwa kafiri. Kwa hiyo mfu ni kafiri, akisilimu anakuwa hai. Ndio maana Yesu akasema waache wafu wakazike wafu. Yaani kuna maana, kuna watu wanatembea katika ardhi mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ni maiti, ni wafu. Kwa sababu gani? Wao ni makafiri. Kwa hiyo ukiwa kafiri kwa mujibu wa Qur'ani, wewe ni maiti, ni mfu. Unatembea duniani lakini ni mfu.
Kwani kafiri ni mtu aina gani? Yuda
Sasa kafiri ni mtu aina gani? Sasa kafiri ni mtu ambaye anapinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Yuda 1:3-4, kitabu cha Yuda 1:3-4, tujue kafiri ni mtu aina gani.
4. Aiwa.
Kuna wengine hajui maana ya kafiri.
Sikia kafiri wanasema wamelengwa.
Biblia tuambie kafiri ni mtu aina gani? Yuda 1:3-4.
Yuda, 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 Yuda.
Soma hiyo tujue kafiri ni mtu aina gani ndani ya Biblia.
Yuda 1:4 inasema 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu wamejiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu hao wameandikiwa tangu zamani hukumu hii,
makafiri.
makafiri. Biblia nayo inataja makafiri wameandikiwa hukumu hii.
Makafiri
Hao makafiri tutawajuaje kibibilia? Makafiri ituambie.
wabadilio neema ya Mungu wetu
Kumbe makafiri kazi yao ni kubadili neema ya Mungu wetu.
kuwa ufisadi,
Tena wanafanya ufisadi.
nao
Nao hao makafiri
humkana yeye aliye peke yake Mola.
wanamkataa Mungu aliye mmoja, wanasema maana Mungu ni watatu, wako watatu katika umoja, ni Trinity, utatu mtakatifu.
Wako watatu,
Haleluya! Alafu ukimuuliza swali akwambia Mungu Baba ni Mungu mwenye enzi, Mungu Mwana alikuja kwa jinsi ya mwili, na Mungu Roho Mtakatifu ni kitendakazi cha Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kumbe Biblia inasema makafiri humkana Mungu aliye peke yake. Hiyo ndio maana ya makafiri. Kwa hiyo Qur'an inasema aliye mfu kisha akahuishwa, yaani aliye kafiri kisha akasilimu. Kwa hiyo mtu ambaye hajasilimu, hajakuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, huyo anahesabika ni mfu, ni maiti. Lakini yeye maskini anaona yeye anatembea katika ardhi, ana afya, ana pesa, ana manyumba, ana magari, lakini mbele ya Mungu, kwenye macho ya Mungu, huyo ni maiti.
na Paulo anakufa kila siku, kila siku yeye ni kafiri.
Yeye kila siku anakufa, yeye ni kafiri mpaka asilimu. Ndio maana Yesu akasema fufueni wafu.
Watu wanahamika.
Kufufua wafu ni kwenda kuwahubiria wale watu wasiomjua Mungu, makafiri, waje katika dini. Ndio umemfufua, amekuwa hai. Ukimsilimisha mtu amekuwa hai. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia mtu anaposilimu, anapoingia katika Uislamu, anafutiwa madhambi yake yote, anakuwa kiumbe kipya, amezaliwa upya, hana dhambi hata moja, amekuwa mweupe. Mtu akipiga shahada akiingia katika Uislamu anakuwa mweupe, hana doa hata moja. Malaika wanashangilia, malaika wanasikia raha. Kwa sababu gani? Amekuwa hai, amerudi katika dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya mitume na manabii. Malaika wanashangilia, amerudi nyumbani, amerudi kwao. 15.
15:31 wa Korinto.
Isome hiyo, ilikuwa nimesahau. 15:31 wa Korinto.
Inasema ikiwa kwa jinsi, ikiwa 31, naam Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu
Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu
niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu,
katika Kristo Yesu Bwana wetu,
ninakufa kila siku.
mimi ni mfu, mimi ni kafiri kila siku, kafiri.
Nani?
Yaani yeye ni mfu
Paulo huyo.
mpaka asilimu. Ukisilimu umekuwa hai, ukitembea wewe unakuwa hai, lakini kama hujasilimu mbele ya Mungu wewe ni maiti. Ndio maana Yesu akasema waache wafu wakazike wafu wao. Yaani yule aliyekufa amekufa si Muislamu, na wanakwenda kuzika si Waislamu, wote ni wafu. Kwa hiyo unapoona watu